Twa Patience Paluku. Ajina wa vijana wanitaka Vego Vego. Sawa? Daishi entrée ya general na Kabaka. Sasa tulisikia ile ma 19 ile masasi lipigwa. Hakuna mwalitoka afike pale. Nikalala, ikafika asubuhi. Nikasema ifo nilamukie pale kwa piga masasi tu tuangalie ni nini.
Na mwana matelefone yenu.
Tunafika pale tunakutana batu basha yala population. Kuangalia damu inala nyumba yote ya yule mtu jirani mmoja piga ile masasi. Tunafika pale kuangalia mipanga walimkatakata mpaka mtu mafafa inaonekana kwa nje. Croix Rouge ikafika pale kwanza funga funga moto kumskoche mzuri na kumpulizia dawa. Si wabiana tukasema hivi hatutaitika hii désordre ya hivi mwingine. Tukasema tuko na sécurité na kumbe hakuna sécurité tuko nayo. Ifo tutoke hapa tuende ku mairie. Tufike ku mairie tuzunguruke pale kote ku mairie kote. Tukishatoka pale ku mairie, kisha tukie na maiti yetu tufikishe kunyumba. Kama ni kwenda zika tuende tuzike. Mais bora baone jube walifanya hivi ni basoda yetu betuko nabo. Na babiana yetu ndani bako ndani. Unasikia? Juu soda zikia wa mtu vila kiana kumpatia kitu fulani. Hii ni maconflit. Sawa? Ndio tunaenda na maiti tunatoka hapa mpaka Kutembe. Fika pale Kutembe kutana na convoy mbili ya basoda ya jemi. Imona iko mbele iko na la polisi. Ya pili iko na bapeme. Bote wakazunguruka pale. Kwanza piga masasi. Piga masasi, piga ile mabore ya mapilipili. Batu bote ukimbia. Mimi nikasema sitaachilia ile maiti. Nitabakia napambana nayo. Nikabakia napambana nayo. Bakolonele batatu wa la polisi bakazogea pale. Bakanizogelea mpaka pale. Umaka akanizogelea akaniambia wewe uko nani mwataki kutoka mae masasi? Eh? Mo babiana mnaanza jiona nini? Akaambia polisi alikuwa vala tenue ya rouge ya nani ya noir. Piga ile mbuma ya mkono. Kwa ile mkono nilikuwa vala bakadre na bana bakadre. Akapiga mbuma hizi mbuma mbili. Sawa? Akapiga hizo mbili. Mimi nikalalamika tu mai mai. Akutosheka akasema hivi bapige ile manani ya pilipili. Bakavipiga vitatu karibu yangu na ile maiti. Nikasema tu mai, nikabakia natosha, nikatosha kofia ukichwa nikaanza jifunika. Nikaigeuza maiti huku damu zote zinalala chini. Nikaigeuza, nikasasa nibinyulia mpaka kadri. Pale sasa waliona babiana masasi na kwa napunguka, wawili wakajitokeza kwa walikuwa, wakakia nisaidia kutia maiti sasa kwa kadri. Ndio kunyangula maiti tunaanza kia nayo mpaka ngambo yako kunyumba. Kufika pale kuzawadi, kubarulaji. Banakuya bakatuzunguruka tena. Bakasimamisha gari ngoe hii maiti mpaka muitie mo mugari mujemi. Hatukusita tukanyangula hata maiti tukatia mule mujemi tukatia ndani. Bakabeba maiti tukaanza na sisi wakatutia mugari. Mimi nikasema sitaenda mugari tu siko mfungwa. Nikashuka mugari nikaanza tembea miguu nikashingiza maiti mpaka ku morgue, wakaingiza mule morgue tukaingiza mie. Tukanyangula mpaka ndani. Tukasha mule ndani tukashuka ndo tukaanza rudi. Na ndio kisi tuko hapa si wabiana Kasenga.
Na mnafikiria kwamba kupeleka maiti kule kumeri ingesaidia nini?
Tunahuzunika sana. Ile ingesaidia sasa vile wafanye usalama sana katika partie yote ya Kasenga hii Kiyaya, hii misheru yote Kiyaya yote.
Na labda kufunga barabara inaweza kuleta suluhisho kwenyu?
Ingeleta suluhisho kwa sababu pako bakubwa bene abako najua hii bibitikana. Kwa sababu ile masasa ikulia nguvu, ililia kwa utaratibu je iliingia mwa mtu. Sawa?
Na labda nyinyi kama vijana mnaweza kuomba nini kwa serikali?
Sisi tunaomba serikali yetu ituruhusu kama ni rondo, rondo irudie. Tufanye rondo kwa utaratibu. Sisi tunachoka. Tunaomba amani. Na waendelee kufanya sécurité katika hii partie yetu sana. Hii partie yetu iko na conflit sana na bamuizi wako wengi sana. Na basoda yetu ndio wako tumaliza sie kwa leo. Basoda yetu ndio wako tumaliza. Bako nakuya hata kutana kwa munjia anakusopa kwenye telefone na ufranga na beba na vipazo na kupiga. Sasa kisha angalia vile kupata yule mtu wa vile anakutana kwa mlango wao anajua kama unagusaka budogo. Bana kukuia. Kukumaîtriser ni nini wakupiga masasi na kumaîtriser vile budogo huko mnyumba bandi na beba bande kunyumba.
Tunashukuru.
Tunaomba amani. Na kama hakuna solution ja hivi vitu vilikuwa tokea tunachoka sie kama vile raia na kama vile ba jeunesse ya mwingine ya Kiyaya.
Tunachoka sana, tushapigwa masasi sana, tunasikia tunachoka. Sasa tunataka agir kitu, tunachoka hivyo tuagir tu, kama bakubwa wajicontrôler je hivi vitu tutaagir.